Yo bana, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori nyingi sana za kiburudani. By the way, mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera yuko Samir, ambaye anasababisha vitu vyote hapa kwenye kipindi chetu pendwa cha Recap na Mando. Tuna stori kadhaa za kiburudani, sio nyingi sana, na hizo ndo ambazo tunasonga nazo leo. Moja ya stori tulionayo weekend hii, siku ya Jumamosi imefanyika show ya Wasafi Festival ya ufunguzi, lakini ikaja kufanyika na kesho yake ambayo ni Jumapili jana. So tulizungumza siku ya Ijumaa kuhusiana na matamasha yanayofanya vizuri, tukagundua kwamba Wasafi kwa sasa hivi currently ndio tamasha ambalo linafanya vizuri zaidi Afrika Mashariki. Inawezekana Afrika Mashariki na Kati, lakini mimi nazungumzia Afrika Mashariki ni general. Ndio tamasha currently linafanya vizuri sasa hivi, linachukua wasanii wengi, lakini pia lina matukio mengi. Kwa mengine kuna matamasha mengi makongwe, lakini hii ni tamasha ambalo ndo currently tamasha linalofanya vizuri sana. Tamasha ilikuwa na wasanii wengi sana kama tulivyoona, wasanii wamefanya, kila mmoja akafanya kwa uwezo wake. Kiukweli kitu ambacho mimi kimenifurahisha ni vitu kadhaa. Katika kila kitu kuna weakness zake, pia kuna strength zake. Yaani kwa kuna vitu vizuri na kuna mapungufu. Mambo mazuri ambayo nimeona kwenye Wasafi Festival, kwanza mwitikio wa wasanii ulikuwa ni mkubwa sana. Wasanii wamelifanya jambo kama la kwao. Yaani wametumia, wamefanya nini? Wamejisacrifice kwamba jambo hili ni la kwetu. Lakini la pili pia nimependa performance za wasanii, performance nzuri za wasanii, pia fashion. Unajua wasanii wetu sasa hivi wamejiongeza, wamekuwa more extraordinary. Wamejiongeza kwenye swala la ubunifu wa mavazi. Yaani msanii anavyopanda kwenye mavazi, yaani before ya kuona show yake unaangalia the way alivyo dress, unasema yes, mwamba ka dress fresh. Nilipenda pia kinjunga cha Meja Kunta nini alivyo dress, alikuwa ana dress poa sana. Wasanii wote actual, wengine wabunifu kama Whozu walikuja na style yake kabisa ya mavazi ya tofauti na vitu kama hivyo. Lakini pia Diamond uliona style yake ya mavazi, Bilnenga uliona style ya mavazi, Mario. So nimependa dressing za wasanii. Yaani kwanza hapo wameimprove kiukweli. Wasanii wetu haitajalisha umevaa nguo ya mamilioni mangapi. Unajua shida ya nguo ni kwamba nguo inawezekana ni ya kawaida au inawezekana nguo yako ni ya gharama sana, lakini unaweza ukaivaa ukaonekana hujatokelezea, yani hujawaka. Lakini inawezekana nguo yako ya kawaida, mpangilio wa mavazi yako ndio utakavyokuonekana wewe umevaa vizuri, umedress poa sana. Ukavaa manguo makubwa ya mehela, lakini ukashindilio na bwana uchafu, lakini ukavaa nguo fulani hivi ziko casual simple, ukazipangilia tu vizuri na watu wakapenda the way walivyo dress. Kwa hiyo nimependa sana wasanii wetu walivyo dress, wana dress hivyo kwenye kudress wako poa sana. Lakini pia nimependa vibe ilikuwa ni nzuri kwa baadhi ya wasanii. Kingine nilichopenda ni Diamond. Kiukweli tumpe maua yake. Show ilizingua siku ya kwanza, lakini siku ya pili alijitolea kwa moyo wote. Yaani kaona, you know what? Ili ni jambo langu yani. Likifeli nimeharibu brand yangu na uaminifu wangu ambao nimeutengeneza na watu wa Mtwara. Kwa hiyo naomba hili jambo nisiliharibu. Nalirudia upya. Akaenda akapiga show. Wale wasanii, ndio maana nimesema wasanii walikuwa na love sana. Baadhi ya wasanii ambao walikuwepo pale wakaja kuungana na Diamond kwenye show. Baadhi hawakuondoka, walisubiri. Kwa wakati show inaendelea wakawa wanakuja pale wanamsupport nafanya nini, kwa sababu wao walishafanya show. Show ya Jumamosi iliharibikia wakati Diamond ana perform. Kwa wasanii wengine walisha perform, lakini next day kwamba baadhi ya wasanii walikuja kumsupport wamwambia kwamba tutaperform wote na vitu kama hivyo. So nimependa pia umoja ule. Kwa hiyo Diamond amefanya bonge la show, yani ni ile unaambiwa mtu ana mapafu ya mbwa, yani jini jukwani, kwa sababu sio kitu cha kawaida kufanya show ya vile ulifanya show. Kwa sababu alisema aliondoka akaja Dar, akaondoka Dar akaenda Zanzibar akafanya show Zanzibar, akarudi Mtwara. Yaani siku tatu mfululizo mwamba anafanya show, kwa sababu jana yake alifanya pia Wasafi Festival, ingawa alipiga kidogo sana. Kwa hiyo siku tatu anafanya show. Kwa hiyo ni jambo la kusifiwa sana na kupongezwa sana. Yaani siku ya kwanza ni kama siku ya pili ni kama ya kwanza, ya tatu ni kama ya kwanza vile vile. Nguvu, energy ni kila kitu ni kile kile, yani spirit, passion, kila kitu amefanya on point, yani kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya tatu kwenye show. Kwa hiyo nilishawahi kuzungumza nyuma Diamond kwenye masuala ya show bwana, Ana uzoefu mkubwa sana, sio vitu ambavyo vitamwangusha, ni vitu vidogo sana kwake. Kingine nilichopenda kwenye show ya Wasafi Festival, ubunifu, creativity kwenye kufanya show. Actually tulishakizungumza. Mimi bwana, hii recap nyie, hizi recap nyie. Recap itakaa sana maisha, alafu mtakuja kunielewa. Kuna siku mtanielewa tu. Kuna siku mtakuja kunielewa. Tulizungumza show ya Diamond ya Afro Nation ilivyokuwa ubunifu mdogo. Vipi kuhusu Mtwara? Ubunifu ulikuwaje? Tuanzie kwa Diamond mwenyewe. You see. Yaani kuna vitu vikifanyika wewe mwenyewe nafsi inafurahi inasema yes, hii ni show. Ubunifu kwa wasanii ulikuwa vizuri sana. Nianzie kwa Whozu, kuja kama kala nyama mbichi na nini, katoa madude alafu kama suka fulani hivi. Ubunifu ulikuwa vizuri alivyofanya show, idea ya kupanda mavazi alivyovaa, alivyojichorachora yale madude. Unajua kwenye show, ndio maana nimwambia show tafasiri yake ni kwenda kuonyesha vitu extra extra ambavyo hatuvijui kuhusu wewe. Ushakwenda kwenye interview mtu anakuuliza, okay, naomba tukujue zaidi, tuelezee zaidi kuhusu wewe. Ndio kwenye show msanii anaenda kutanua mawigo, anaonyesha vitu ambavyo havionyeshi kwenye video kwenye YouTube. Ndio tafasiri ya show. Nenda kawape watu vitu ambao hawana. Angalia Whozu alivyopanda pale. Yaani kuna vitu vikifanyika unaona yes. Angalia Rayvanny, show ya Rayvanny. Ingawa kuna watu wanadai kuna vitu vilizingua, lakini mimi sitaki huko. Idea kwanza ya Rayvanny. Kwa nini uliwaza vile? Huo ndio ubunifu ambao kila mtu lazima awaze. Kwa nini Rayvanny aliwaza hivi? Kwa nini aliwaza kuingia hivi? Hiyo ndio tafasiri ya ubunifu. Tafasiri ya ubunifu lazima nikupe maswali. Kwa nini Whozu alijipaka kama madamu? Kwa nini Whozu apande pekupeku? Kwa nini Whozu akale kama nyama mbichi pale jukwani? Sasa hiyo ndio tafasiri ya ubunifu. Yaani ubunifu lazima ukuachie maswali. Ulifikiria nini? Sio mtu anakwenda amekukaririsha, msanii atapanda, ataimba nyimbo ya kwanza, ya pili, kaenda hivi, karudi. Kaenda hivi, karudi. Amemaliza. Rayvanny idea yake tu. Rayvanny kwenye masuala ya ubunifu yuko vizuri sana. Aliwaza nini kwenda hivi? Yuko juu kule tu, you see, hizi vitu vya tofauti yani. Sasa tunakuja kwa Diamond kuingia na ile lidude lile limembeba kwanza, limeingia alafu akanyanyuka. Mapikipiki yalivyokuja, magari yale, vile vitu tulivyozungumza nyuma kwenye recap na Mando. Tunahitaji vitu kama vile, tunahitaji mbwembwe jukwani, tunahitaji vitu vingi. Vitu vingi vinatengeneza story nyingi. Vitu vingi vinakudefine wewe ni mbunifu. Ukienda na vitu vingi watu wanakuona wewe ni msanii. Wewe unatakiwa na vitu vingi. Uwe mbunifu kwenye kila engo, kwenye show, kwenye nini, mapikipiki yameenda na magari, manini, mabendera, manini. You see, yani una enjoy, yani unaangalia before ya show, unaangalia vitu vingine vingi. Kwa Diamond ni hivyo hapo umefanya ni vipoa sana na tunahitaji kuziona zaidi. Tusikaririshe. Yaani baadhi ya mazuri yake. Kwa hiyo mengine ambayo umeona wewe pia teremsha comment yako chini hapo tuambie. Wewe umeona mazuri yapi kwenye show ya Wasafi Festival? Tuambie, for the love, lazima tuwasupport wasanii wetu.